Kila jambo lina majira yake. Hakuna kitu ambacho Mungu amekiumba ili kiprolong, kivute muda mrefu. Kila kitu Mungu amekiwekea majira. Na kama kuna mapito, kuna wakati mgumu unaopitia, hata huo una majira yake. Majira magumu hayapaswi kudumu katika maisha yako. Wakati mwingine unapopitia kwenye jambo, ujiulize kichwani na kisha utoe jibu kwamba hivi hili ni mahali pa kudumu au ni mahali pa kupitia. Majaribu si kitu ambacho ni mahali pa kudumu. Majaribu yanakuja ili ya kuimarisha na kisha uvuke, utoke level moja kwenda level nyingine. Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda nini? Utukufu. Kwenda utukufu. Majaribu sio sehemu ya kukaa. Majaribu yoyote, mapito yoyote ni sehemu ya kupita. Ndio maana yanaitwa mapito. Ni sehemu ya kupita, sio sehemu ya kujenga mahema. Sio sehemu ya kwanza kutafuta utambulisho na kujiita majina yanayotokana na majaribu ulionayo. Kwa sababu ya mazingira magumu, mtu anaamua kutoa utambulisho unaotokana na mazingira magumu. Hasa kuna mitazamo iliyopotofu iliyoweza kukufanya ukadumu sehemu moja, ukadumu sehemu moja bila kumove. Nikikukumbusha kwamba kila jambo katika maisha yako limewekwa kwa wakati wake, limewekewa majira. Ndio maana wakati wa kuzaliwa ulipofika, namna yoyote vile ulizaliwa tu. Uwepo kuna ugumu uliokutana nao, siku ya kuzaliwa kwako ilipofika ulizaliwa. Usipojua kucheza na majira, usipojua kucheza na wakati, usipojua kuondoa mtazamo ambao ni potofu, utachelewa maeneo fulani. Wana wa Israeli mwendo wa siku 11 wanatumia miaka 40 kwa sababu ya mitazamo potofu waliokuwa nao. Na Mungu akusaidie ujenge mtazamo ulio sahihi katika maisha yako. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo atakavyokuwa. Hautavuka kiwango cha mtazamo ulio nao. Kama ingetabiriwa, hata kama tutasimama tufundishe, hata kama tutasema siri zinazotoka mbinguni kwa kiwango kipi, hata kama tutakuombea tukupake mafuta upako. Ndio maana watu wanazunguka wanatafuta visivyo, watu wamedanganyika, watu wanaanza kutunga mithali, nina roho ya kukataliwa, nina laana za kifamilia. Laana za kifamilia hazina sei katika maisha yako endapo unasimamia zamu yako. Mapepo, uchawi, nguvu za giza havina nguvu katika maisha yako. Hakuna chenye uwezo juu ya destiny yako.
Amen.
Mungu ndiye aliyekuumba na ndiye amekuandalia hatima. Usipokuwa makini, kuna vitu vitakudanganya, kuna vitu vitadanganya fikra zako, kuna vitu vitakuondolea kusudi lako, na mwisho wa siku utajikuta unachelewa, ila kwa sababu ya mtazamo ulio nao utajikuta umechelewa kufikia ahadi ya kimungu. Nami ninakuombea kwamba upate haki yako katika majira yako.